Taasisi ya UZIKWASA tumekuwa tukitoa mafunzo kwa kamati za mazingira za vijiji, tumekuwa tukitoa mafunzo kwa klabu za watoto mashuleni. Kwa hiyo shule ya sekondari Kipumbwi na shule ya msingi Kipumbwi ni shule miongoni mwa shule ambao wamefanya vizuri katika utunzaji wa mazingira, hasa katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunawatunza kwa manufaa yetu sisi wenyewe kama kauli mbiu ya dunia ya mwaka huu ya mazingira inavyosema. Takataka hizi zinaenda kuathiri uvuvi, na kama unavyojua halmashauri yetu ya wilaya ya Pangani inategemea mapato makubwa kutoka kwenye hichi kijiji. Na nini kinapata kutoka kwenye hichi kijiji? Ni shughuli za uvuvi ambazo unaweza kuona takriban boti zaidi ya 600 ziko hapa kwa ajili ya shughuli ya uvuvi wa samaki. Sasa samaki wataendelea kuwepo, mazalia yataendelea kuwepo kama sisi wananchi wa Kipumbwi na wananchi jirani ya maeneo haya au wananchi ambao tunakaa mwambao wa bahari ya Hindi tukishirikiana kuweza kutunza hivi mazingira haya ili kunusuru mazalia ya samaki, lakini kunusuru pia viumbe vya bahari visiweze kula takataka ambazo zina sumu au kula plastiki au kula chupa au mifuniko.
Ndugu wananchi, kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, nchi yetu na hata katika wilaya yetu ya Pangani tunakabiliwa na changamoto nyingi za uchafuzi wa mazingira kama ukataji wa miti hovyo, ongezeko la taka nyingi kama chupa na plastiki, uvuvi ambao hautunzi rasilimali za bahari, nyasi nyingi katika nyumba zetu ambazo sasa kutokana na haya masuala ambayo yanatokea yanapelekea ukame. Changamoto hizi zinasababisha kupungua kwa chemchemu za maji na mavuno pia yamekuwa madogo. Hivyo napenda nitoe rai kwa wananchi, mafanikio ya usafi yanahitaji ushirikiano. Yanahitaji nini? Ushirikiano. Ushirikiano kati ya serikali, viongozi na nyinyi wananchi, kwa sababu mazingira ni yetu sote.
Siku ya leo nimefarijika sana na haswa tumeshirikiana na kizazi kipya, wanafunzi hawa, kwa sababu ndio wa kesho. Tulikuwa tunaona sisi tunapata tabu sana, kwa sababu tunakuwa ni watu wa mazingira, ni watu wazima, ni watu ambao wa makamo, wengine hao vijana wa chini hawaeleweki, lakini leo kuungana nao na tayari kuanza nasari hii kuanzia shule, nadhani mazingira sasa atakuwa yamepata warisi.
Mazingira ndiyo uhai wa binadamu. Mazingira yakiwa safi, binadamu ndo anaishi vizuri, kwa sababu mazingira yakiwa machafu ndo yanasababisha maradhi ya milipuko. Ndani ya miaka 5 natarajia kuona mazingira yamebadilika. Kama ni miti inakuwa miti tumeipanda mingi, na watu wamepata elimu zaidi ya kutunza mazingira.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.